Kristo, Sakramenti takatifu. Ee Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu, ambaye ninasadiki hupo hapa katika sakramenti ya altare, pokea kitendo hiki cha kukuangukia kifudifudi kama ishara ya tamaa nilionayo ya kukuabudu wewe bila kuchoka na kukushukuru kwa mapendo yako yasiyo na kipimo ambayo moyo wako mtakatifu sana unawaka katika sakramenti hii. Siwezi kukushukuru vizuri zaidi kuliko kama ningetolea kwako matendo yangu yote ya kukuabudu, unyenyekevu wangu, uvumilivu na mapendo ambayo huu moyo mwabudiwa ulifanya, bado unafanya na utaendelea kufanya katika uzima wa milele mbinguni. Ninaahidi kupitia moyo huu nitakupenda, nitakutukuza na nitakuabudu kama nitakavyoweza. Ninajiunganisha na hii sadaka takatifu ambayo unatoa kwa Baba Mungu, na ninatolea kwako utu wangu. Ninakuomba kuangamiza ndani yangu dhambi zote pamoja na majeraha yako yote, na usikubali kunitenga nawe milele. Amina. Tuimbe sakramenti.
Tusali litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Litania ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Kristo utusikie. Baba wa mbinguni Mungu, Mwana mkombozi wa dunia Mungu, Roho Mtakatifu Mungu, Utatu Mtakatifu Mungu mmoja, Moyo wa Yesu mwana wa Baba wa milele, Moyo wa Yesu uliotungwa na Roho Mtakatifu mwilini wa Mama Bikira Maria, Moyo wa Yesu ulioungana na neno wa Mungu, Moyo wa Yesu ulio na utukufu pasipo mfano, Moyo wa Yesu hekalu takatifu la Mungu, Moyo wa Yesu hema la yule aliye juu, Moyo wa Yesu nyumba ya Mungu na mlango wa mbingu, Moyo wa Yesu tanuru yenye kuwaka mapendo, Moyo wa Yesu chombo cha haki na upendo, Moyo wa Yesu unaojaa upendo na wema, Moyo wa Yesu kilindi cha fadhila zote, Moyo wa Yesu unaostahili sifa zote, Moyo wa Yesu unaotawala mioyo yote, Moyo wa Yesu zinamokaa hazina za hekima na elimu, Moyo wa Yesu mnamokuwa utimilifu wote wa Mungu, Moyo wa Yesu uliopendelewa na Mungu Baba, Moyo wa Yesu uliotuenezea maziada yake, Moyo wa Yesu mtamaniwa wa vilima vya milele, Moyo wa Yesu mwenye uvumilivu na huruma nyingi, Moyo wa Yesu tajiri kwa wote wenye kukuomba, Moyo wa Yesu chemchemi ya uzima na utakatifu, Moyo wa Yesu malipo kwa dhambi zetu, Moyo wa Yesu ulioshibishwa matusi, Moyo wa Yesu uliovunjika kwa sababu ya ubaya wetu, Moyo wa Yesu uliotii mpaka kufa, Moyo wa Yesu uliochomwa kwa mkuki, Moyo wa Yesu chemchemi ya faraja zote, Moyo wa Yesu uzima na ufufuo wetu, Moyo wa Yesu amani na upatanisho wetu, Moyo wa Yesu sadaka ya wakosefu, Moyo wa Yesu mnamokaa wokovu wao wenye kukutumaini, Moyo wa Yesu matumaini yao wenye kuzimia kwako, Moyo wa Yesu sababu ya furaha kwa watakatifu wote. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utusamee e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utusikilize e Bwana. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu, ufanye mioyo yetu ifanane na moyo wako. Tuombe. Ee Mungu mwenyezi wa milele, uangalie kwa moyo wa mwanao mpendelevu, pia na heshima na malipo aliyokutolea kwa ajili ya wenye dhambi. Uridhike, uwaondolee wenye kuomba toba kwako, kwa njia ya huyo mwanao Yesu Kristu anayeishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu, Mungu milele. Amina.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumetoka kuingia mitaani ili kumhubiri Yesu, kumshangilia na kuimba, lakini wanaoimba ni wachache sana, waliochangamka ni wachache sana. Sasa kitu kingine ambacho labda sio kizuri, wengi mmekuwa wapiga picha. Sasa kama mnapiga picha, nani anashangilia? Na wengine mmewapa watoto picha, badala ya kuongoza kuimba na kumshangilia Yesu wa Ekaristi, Sasa watu huku wamekuja barabarani wanatuona tunapiga picha. Tujielekeze katika kumshangilia, na nyimbo zenyewe za Ekaristi zinajulikana, lakini hatupazi sauti zetu. Tujitahidi sana, tunaendelea na maandamano, tuzingatie hilo na tusikatike katike katika haya maandamano. Asante.
Tunaendelea na maandamano kama tulivyoanza. Tangulia msalaba, bendera ya mzabibu, bendera ya moyo mtakatifu wa Yesu, halafu waamini wote. Baada ya waamini, kwaya ya familia takatifu itafuatiwa na bendera ya Legio Maria, itafuatiwa waamini tena, halafu kwaya mtakatifu Yosefu. Baada ya kwaya mtakatifu Yosefu tutafuata waamini, halafu watoto.
Pendo lako Yesu limenivutia, niwe wako milele. Pendo lako Yesu limenivutia, niwe wako milele.
Sala mbele ya sakramenti kuu. Mwanangu, tazama, naona jinsi dhambi zako zilivyonitundika msalabani. Natoka damu kwa ajili ya upendo wangu kwako. Natoka jasho la damu kwa ajili ya upendo wangu kwako. Nina kiu ya upendo kwa ulimwengu wenye uhitaji. Hakuna mtu mmoja wenu anayetaka kunifariji, bali mwanipatia siki nionapo kiu. Nyote mnasimama mbali sana, wadhalilishwa na kupigwa. Mwanangu, ona jinsi ushuhudiavyo jirani yako uongo. Badala ya kuliombea kanisa langu takatifu, mwasimama dhidi yake na kulipinga. Mimi ni Yesu Kristo wa mateso ambaye mnanipinga. Kanisa ni mwili wangu ambao unausulubisha. Mwanangu, simama chini ya msalaba wangu mtakatifu, miguuni pangu. Utolee pamoja na mama yangu ulimwengu mzima kwangu. Nitakupokea na kumtolea baba yangu. Watakuwa wanawake na watazitii amri zake. Ghadhabu ya Baba wa milele itatulizwa, madonda yangu yatapona, kisha ufalme wangu utafika ulimwenguni. Mwanangu, jitoe usulubiwe kwa ajili yangu na pamoja nami katika msalaba mtakatifu wa wokovu. Hili ndilo nitakalo hasa kutoka kwako kwa ajili ya malipizi ya dhambi zako na zile za ulimwengu mzima. Siku hii mambo haya kutoka kwa ulimwengu ila kutoka kwako, kwani nakupenda na kutaka unionyeshe upendo. Naahidi kuwavuta wote pamoja nawe kwangu kupitia kwako. Kubali kilio changu cha huzuni, ee mwanangu mpendwa. Nitatolea sadaka zako zote ambazo zitakubalika kwa Mungu kwa ajili ya malipizi ya dhambi zako na zile za ulimwengu mzima. Hatimaye ulimwengu mzima utaishi ndani yangu pamoja nami na kwa ajili ya mimi. Ubavu wangu mtakatifu uliotobolewa utafunguka kwa ajili ya wote kama kimbilio. Utateka maji ya uzima katika chemchemi ya uzima ibubujikayo toka ubavuni pangu, mwanangu mpenzi. Mapenzi yangu yafike duniani, mapenzi yangu yafike ndani yako. Teseka kwa ajili yangu na pamoja nami, kufa kwa ajili yangu naishi ndani yangu. Mimi ni Yesu Kristo wa mateso, ninakupenda. Niwabariki ninyi nyote kwenye ujio. Karibuni kwa maombi.
We pray for greater awareness and reverence for Christ's presence, that we may recognize the many ways Christ is present in the Eucharist, in the Scriptures, and in one another. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
For all of us gathered here today, that the celebration of the Feast of Corpus Christi may strengthen our faith in the Lord Jesus, who offered his body and blood as spiritual food and drink. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
We pray for all who are sick and all suffering. Sustain them by your Holy Spirit. Strengthen and protect all for whom we have been asked to pray and all those whose names are written in our hearts. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
We pray for all the faithful departed, that they may be received at your heavenly banquet. Comfort those who mourn in the knowledge that Day and join with him in the joy of eternal life. Until then, may we, by your grace and through the sacrament of the Eucharist, live as your body on earth. Lord, hear us.
Lord, graciously hear us.
Bwana yetu Yesu Kristu, kuhani mkuu wa milele, tunakuomba uwajalie afya njema ya mwili na roho Baba Mtakatifu Fransisko, askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwaichi na maaskofu wote waweze kutuongoza vema. Ee Bwana. Bwana Yesu Kristu, kuhani mkuu, umewaaminisha mapadri wako kuadhimisha sakramenti zako, uwasaidie waweze kutimiza wajibu wao katika kazi yako kwa furaha na mapendo ya kweli. Ee Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa mbingu na dunia, utuunganishe sisi wa Kristo tunaoshiriki pamoja chakula cha kiroho, umoja na mshikamano katika kanisa. Ee Bwana.
Sweet Sacrament divine, in thy earthly home, Lord, round thy lowly shrine, with suppliant hearts we come. Jesus, to thee our voice we raise, in songs of love and heartfelt praise. Sweet Sacrament divine, sweet Sacrament divine, sweet Sacrament of peace, dear home of every heart, where restless yearning cease, and sorrows all depart. There in thy ear trustfully, we tell our tale of misery. Sweet Sacrament of peace, sweet Sacrament of peace, sweet Sacrament of rest, far from the ocean's roar, within thy shelter blessed, soon may we reach the shores. Save us from still the tempest raves, save as we sing beneath the waves. Sweet Sacrament of rest, sweet Sacrament of rest, sweet Sacrament divine, at light and jubilee, in thy burdens shine, thy glorious majesty. Sweet light, so shine on us, we pray, thy earthly joys may fade away. Sweet Sacrament divine, sweet Sacrament divine.
Tunaendelea na maandamano kurudi kanisani.
Bendera ya mzabibu, waamini, shika
Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Synodal Church is communion, participation and mission. As for the part of participation, I have no doubt, because our presence since we started this mass tells all that. Kwa hivyo hongereni sana kwa ushiriki. I'm very sorry. Na nasema niwaombe samahani sana sana wale ambao tangu mwanzo nilizani hawatoweza kufika mpaka saizi, lakini wote mmeweza kuwepo. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu sote sana. Naweza kusema kwangu nimeona ushiriki wa pekee zaidi tangu tulipoanza na mpaka tumemaliza. Sasa kama hatutochukua matunda ya maandamano hayo nyumbani kwetu, ni kazi bure. Yesu wa Ekaristi anatuunganisha. Kwa hivi kama Yesu wa Ekaristi anatufanya tuwe wamoja, Yesu wa Ekaristi anatufanya tuwe na amani, basi rudisha amani kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye jumuiya na majirani zako. Peleka msamaha, rudisha tena umoja na yeyote yule ambaye umetofautiana naye kwa sababu yoyote ile. Vinginevyo tunakuwa hatui na uhalisia wa kumshangilia Yesu wa Ekaristi, na hiyo ni sadaka, lakini hilo ni la lazima. Kwa hivyo ndugu zangu, tuazimie kurudi nyumbani katika maisha ya umoja, amani na furaha. Kuna wengine mmeimba mpaka mnataka kutumbukia baharini, alafu unaenda nyumbani unanuna. What is that? Rudini nyumbani mkafurahi na wale mliowakunjia uso, wale mliowekea kinyongo, vinginevyo haina maana. Wana kipaimara, wana komunio ya kwanza, hongereni sana sana, pamoja na wazazi wenu. Sasa zile soda zetu tulikuwa hatujamaliza siku ile, kwa hiyo tunaenda kumalizia soda zetu, ndio tunaenda nyumbani. Niwaombe radhi wazazi na walezi na nyinyi wenyewe watoto wa komunio na kipaimara kwamba zile flash na picha bado hazijakamilika, anakamilisha. Ndio maana nimemtafuta yule, sijui aliogopa atapigwa mawe, hata hapa sijamuona mwandaaji, lakini tutawasiliana na nyinyi hivi karibuni, zitakuwa tayari. Asanteni na Mungu awabariki nyote. Mchana mwema, na kila mmoja kwa nafasi yake alivyoshiriki adhimisho hili.